Mungu akubariki sana na akutendee mema. Wacha tuingie kwenye neno mpendwa, na Mungu atakubariki sana. Hii Biblia unayoiona mpendwa, nataka nikueleze kitu leo. Yote imezungumzia habari za Yesu Mwokozi. Hii Biblia nzima hii. Watu wengi wanamkataa Mwokozi kweli. Kiwaambia waokoke, wanakuambia hakuna kuokoka duniani. Wanakuuliza mtu ataokokaje na haya mabaya yote yamejaa katika dunia. Wanashindwa mtu anakaaje akiwa ameokoka na hii maovu yote ya dunia ambayo imejaa hapa duniani. Yaani wanaona it's almost impossible to get saved. Mpaka mwingine akaniuliza nitaishije na haya maovu yote ya dunia. Lakini wacha nikwambie kitu leo. Mungu anajua kuwaweka watu wake katika hali ya utakatifu katika wakati wowote, maana Mungu anajua kuwalinda walio wake. Ukisoma hapo kwenye kitabu cha Waibrania ile sura ya 11, Biblia inasema Enoko, sio Enoko, Lutu, kwa kuona na kusikia yale mambo yalikuwa yanafanyika kule ambapo alikuwa anakaa Sodoma na Gomora, maana maovu yalikuwa mengi, alijitesa nafsi yake ili apate kumwishia Mungu. Alitesa nafsi yake ili apate kumwishia Mungu. Lakini Mungu anajua kuwaweka walio wake katika hali ya utakatifu, akiwalinda na kila aina ya ubaya. Wacha nikwambie mpendo, ukiokoka Yesu anachukua usukani, anakulinda usiku na mchana. Hata kama dunia ni ovu kiasi gani, Yesu anajua kuwalinda walio wake. Wacha nikwambie ukweli, ndio Mungu anajua kuwalinda walio wake. Ndio maana hii Biblia ukisoma mpendwa, lengo moja ni watu wapate Yesu waokolewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukienda kwenye mstari wa 12, Biblia inasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, sio kwa mapenzi ya mwili wala sio kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni mapenzi ya Mungu peke yake, akawafanya kuwa watoto wake. Ukienda kwenye sura ya kwanza mstari wa 14, hiyo kitabu cha Yohana, the Gospel according to St. John, inasema hivi: neno likafanyika mwili, likawa mwanadamu, likakaa kwetu, akawa mwana wa Mungu. Ukienda mstari wa 17, hiyo sura ya kwanza Injili ya Yohana, Biblia inasema ya kwamba neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo, kama vile Torati na manabii zilikuja kwa mkono wa Musa. Neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hii neema ambayo tunaimba habari zake kila siku ya kwamba inaweza kuwaokoa wanadamu, Biblia inasema ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Huu ukweli wa Mungu ambao tunautaja kila wakati, tunasema ukiupata, Biblia inasema utakuwa huru kweli. Biblia inasema kwa mkono, ulikuja kwa mkono wa Yesu. Ukienda mstari wa 18, Biblia inasema hakuna mtu yeyote aliyewahi kumwona Mungu, ila Mungu mwana peke yake ndiye aliyemfunua hapa duniani. Mstari wa 18, nikurudie tena mpendwa. Biblia inasema ya kwamba hakuna mwanadamu aliyewahi kumwona Mungu, ila Mungu mwana peke yake ndiye aliyemfunua hapa duniani.
Ukienda kwenye sura ya pili, Biblia inasema mstari wa 25, Biblia inasema Yesu anajua kilichomo ndani ya moyo wa mwanadamu. Ukienda sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, ili kila Mwisraeli aliyeumwa na nyoka akitazama ile nyoka alipona, hali kadhalika naye mwana wa Mungu atainuliwa juu ya nchi, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukienda kwenye sura ya 4 Injili ya Yohana mstari wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukienda sura ya 5 mstari wa 25, Biblia inasema hivi ya kwamba kama vile Mungu alivyo na uzima wa milele nafsini mwake, hali kadhalika na mwana wa Mungu ana uzima wa milele nafsini mwake, na anampa yeyote anayetaka. Anaitwa mwana wa Mungu, anaitwa Yesu Kristo. Ukienda sura ya 6 mstari wa 35, Yesu anasema mimi ndiye mkate wa uzima. Ukienda sura ya 7 mstari wa 37, Biblia inasema Yesu ukimpata ndani yako kutakuwa chemchemi ya maji ya uzima ya bubujikayo uzima wa milele. Ukienda sura ya 8 mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba usiposadiki ya kuwa Yesu ndiye, wacha nikwambie mpendwa, utaangamia. Hicho ni kitabu cha Injili ya Yohana 8:24. Utapataje kupona usiposadiki ya Yesu ndiye? Yaani Yesu ndiye aliyemtokea Musa, kama hauna habari, pale kwenye kichaka, wakati Mungu alipoulizwa na Musa, wewe unaitwa nani? Akasema mimi ndimi niishie. Sasa Yesu katika kitabu cha Injili ya Yohana 8:24 anasema ya kwamba mimi ndimi niishie, mimi ndiye niliyekutana na Musa wakati alikuwa kwenye jangwa. Maana Yesu ndiye aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri na kuelekea mpaka Kanaani. Ukitaka kujua habari hizo nenda kasome mpendwa. Watu wengi hawasomagi Biblia, lakini Yesu ndiye aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani. Yeye ndiye aliyewaongoza. Hapo tunakuja mpendwa na kueleza. Ukienda sura ya 9 mstari wa 31 Injili ya Yohana, Biblia inasema tunajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa ni mcha Mungu na anafanya mapenzi yake, Mungu humsikia huyo. Hicho ni kitabu cha Injili ya Yohana 9:31. Ukienda kwenye sura ya 10 mstari wa 9, Biblia inasema Yesu ndiye mlango, yeyote atakayeingia kwake atapata uzima na atapata malisho tele. Ukienda kwenye Injili ya Yohana 11 mstari wa 25, Biblia inasema Yesu ndiye uzima. Ukitaka uhai unapatikana ndani ya Yesu. Yeye ndiye anayewapa watu uzima, anawainua katika kila njia. Ukienda kwenye sura ya 12, Biblia inasema yani yeye ndiye uzima. Ukienda sura ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema Yesu ndiye kweli, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ukienda sura ya 15, haleluya. Ukienda kwenye sura ya 15 mstari wa 3, Biblia inasema Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Yesu ndiye nini? Mzabibu wa kweli, naye baba yake ndiye mkulima. Injili ya Yohana 15. Ukienda 16, Biblia inasema Yesu amefananishwa na chembe, ikishawekwa kwenye mchanga lazima ioze ili ipate kuchipua. Naye Yesu ilikuwa sharti awekwe kwenye mchanga afe, ndio akishafufuka atuchukue na sisi twende naye mpaka mbinguni. Ukienda Injili ya Yohana 17 mstari wa 3, Biblia inasema uzima wa Mungu, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukienda sura ya 18, Biblia inasema Yesu ndiye kweli ya Mungu.
Ukienda sura ya 19 na 20, Yesu akamuuliza Simon Peter, unanipenda? Simon Peter akamwambia nakupenda. Yesu akamwambia shika amri zangu na ulishe kondoo zangu na utaupata uzima wa kweli. Hii Biblia nzima mpendwa inazungumzia habari za Yesu. Watu wengi huwa wanasema Agano la Kale halina Yesu. Lakini wacha nikwambie ukweli, Agano la Kale lina Yesu kama vile Agano Jipya liko na Yesu. Na mimi nataka nikuchagulie vitabu viwili vitatu ndio upate kuelewa hayo. Maana hii Biblia nimeisoma sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, na Mungu amenifunulia hayo na ikathibitika kwenye maandiko mpendwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Biblia inasema ya kwamba Mungu alichukua udongo akaufinyanga, akamfanya mwanadamu kwa mfano wake. Biblia inasema Mungu akamchukua Adamu akamweka kwenye bustani ya Eden. Ndani ya bustani ya Eden kulikuwa na miti miwili ya matunda. Kulikuwa kuna mti mmoja wa uzima na kulikuwa kuna mti wa kujua mema na mabaya. Ulikuwa unaitwa mti wa ujuzi. Mungu akamwambia Adamu, mti wa uzima matunda yake unatakiwa ule ndio upate kuishi milele, lakini mti wa ujuzi wa kujua mema na mabaya usije ukachuma matunda yake ukala. Wacha nikwambie mpendwa, ule mti ulikuwa wa uzima katikati ya bustani ya Eden, Biblia inasema alikuwa ni Yesu. Wapi ndani ya Biblia inasema alikuwa ni Yesu? Ni kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 7. Ndio inasema ule mti ulikuwa wa uzima katikati ya bustani ya Eden alikuwa ni Yesu. Ndio maana Yesu ukimla leo unaupata uzima. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 6:56, Biblia inasema anywaye damu yangu na kuila nyama yangu ama mwili wangu ataishi leo na hata milele. Yesu tukimla tunapata maisha ya milele. Yeye ndiye alikuwa mti wa uzima katikati ya bustani ya Eden. Ufunuo 2:7. Wacha tuingie kwenye kitabu cha pili kinaitwa Kutoka, ama ukipenda kinaitwa Exodus kwa Kiingereza. Yesu anapatikana wapi? Biblia inasema wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakielekea Kanani, Biblia inasema mchana walikuwa wanaongozwa na wingu, na usiku Mungu alikuwa anawaongoza kwa nguzo ya moto katika anga. Biblia inasema ili wingu ambalo liliongoza Waisraeli kutoka Misri mpaka Kanani alikuwa ni Yesu Kristo. Wapi ndani ya Biblia inasema lile wingu liliwaongoza Waisraeli mpaka Kanani alikuwa ni Yesu? Ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 3 na wa 4. Inasema ule mwamba, ile wingu lilikuwa ni Yesu. Ukienda kwenye kitabu cha tatu ndani ya Biblia kinaitwa Mambo ya Walawi, ama ukipenda kwa Kiingereza kinaitwa Leviticus. Walawi walikuwa ni kabila la watu katika Israeli ambao walikuwa wao ndio makuhani. Wao ndio walikuwa wanasimamia hekalu takatifu. Wao ndio ukifanya dhambi ulikuwa unawaendea. Wanakuambia leta kondoo, leta mbuzi, leta ng'ombe, leta nini, akisha chinja anakupatanisha na Mungu. Walikuwa ni makuhani. Biblia inasema Yesu amefanyika kuhani kwa mfano wa Melkizedek. Wapi inasema Yesu ni kuhani? Kitabu ni cha Waibrania 5 mstari wa 6. Tuingie kwenye kitabu cha 4 kinaitwa Hesabu kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza kinaitwa Numbers. Yesu anapatikana wapi? Ukiingia kwenye kitabu hicho cha Hesabu utaona kuna wakati Waisraeli walimkosea Mungu. Na wakati walipomkosea Mungu, Mungu alituma nyoka wenye sumu. Walikuwa wanakuja wakiuma Waisraeli wanakufa. Waisraeli wengi wakakufa sana.
Mpaka wakaanza kumulilia Mungu, wakamwendea Musa, wakamwambia nenda ukatuombee kwa Mungu ili hawa nyoka wenye sumu wapate kuondoka, tusije tukamalizika tukiwa hapa kwenye jangwa. Biblia inasema Waisraeli wakamwendea Musa, Musa naye akamwendea Mungu akaomba. Mungu akamwambia, tengeneza nyoka wa shaba, umsimamishe katika mti, umweke kwenye kambi ya Waisraeli. Yeyote atakayeumwa na nyoka wa sumu, akienda atazame huyu nyoka uliyemtengeneza wa shamba, amtazame kwa imani, anapona. Musa akachukua hayo maagizo ya Mungu, akaenda akatengeneza nyoka wa shaba, akamweka kwenye mti, akamsimamisha kwenye kambi ya Waisraeli. Yaani ukiumwa na nyoka ulikuwa unaenda mbio, unatazama huyo nyoka wa shaba aliyesimamishwa na Musa. Ukimtazama kwa imani, ile sumu haitakuua. Biblia inasema nini? Yule nyoka wa shaba ambaye alisimamishwa na Musa alikuwa ni Yesu. Wapi ndani ya Biblia inasema alikuwa ni Yesu? Ni kitabu cha Injili ya Yohana 3 mstari wa 14. Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani ili kila Mwisraeli aliyeumwa na nyoka wenye sumu asife, ndivyo ilivyo hata mwana wa Mungu atainuliwa juu ya msalaba ili kila amtazamaye asife kwa sumu ya dhambi, aishi milele. Waisraeli walikuwa naenda wanatazama nyoka wa shaba, ile sumu ya wale nyoka haikuwa inawaua. Na sisi nasi tuna sumu ya dhambi. Dhambi ikikupata iko na sumu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kama unataka usife, uende chini ya msalaba, umtazame Yesu pale msalabani, unapata kupona, haitakuua hiyo sumu. Ndio maana tunahubiri usiku na mchana, maana sumu ya dhambi inaua watu. Na tunakuambia nenda katazame Bwana Yesu pale msalabani, ili ukimtazama kwa imani, ile sumu ya dhambi haitakuua, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na ndio maana unaona hospitali nyingi leo hawaelewi. Ukienda kwenye logo za hospitali nyingi wanaweka nyoka ikiwa imejivingirisha kwenye mti kabisa. Enda kwenye Google, ugugu hayo yote utaona. Angalia hii hospitali ya Kenyatta National Hospital. Enda kwenye Google uangalie KNH logo, logo yao imechorwa nyoka mbili zimejivingirisha, zimeangaliana hivi. Hiyo ndio logo ya hospitali. Wanakumbuka yule nyoka wa shaba ambaye alisimamishwa na Musa. Toka hapo ingia hapa kwenye hii institution inayofundisha wale madaktari inaitwa KMTC, Kenya Medical Training College. Uende kwenye Google useme KMTC logo. Ukisema KMTC logo itakuletea nyoka akiwa amejivingirisha kwenye mti, akiwa ametoa kichwa na ulimi. Hiyo ndio logo ya mahali madaktari wetu wanakwenda kusomea, KMTC College. Unaweza ukasema hayo ni mambo ya Kenya. Si mambo ya Kenya mpendwa. Toka hapa, enda dunia nzima, enda mahali panaitwa World Health Organization. Uende kwenye Google useme WHO logo. WHO logo inakutolea alama ya nyoka akiwa amejivingirisha kwenye mti, akiwa ametoa kichwa na ulimi. Yaani dunia nzima alama ya uponyaji ni nyoka. Kama hauna habari ujue leo. Wanafananisha uponyaji huo na ule uponyaji ulikuwa wakati wa Musa kule kwenye jangwa, wakati wa Waisraeli. Hiyo ndio logo. Lakini hawajui imeshabadilika. Saa hii ametoka kwenye nyoka, sasa ni Yesu msalabani. Ukimtazama nyoka wa sumu, sumu ya dhambi haitakuua. Ndio maana tunawaambia watu watoke waende kwa Yesu.
Maana Yesu ndiye yule alikuwa nyoka jangwani. Yeye ndiye aliwaponya Waisraeli, akasimamishwa kwenye jangwa, akawatoa Waisraeli Misri, akaenda akawaweka huru, akawafikisha kwenye nchi ya ahadi. Na sisi tutafika kwenye nchi ya ahadi huko juu mbinguni, mpendwa. Haleluya! Toka hapo kwenye kitabu cha 4, tuko kwenye kitabu cha 5 ndani ya Biblia. Unajua watu wengi hawajui Biblia vitabu vyake. Kitabu cha kwanza tumeshaangalia, kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Tumepata Yesu anapatikana wapi. Tukaingia kwenye kitabu cha pili kinaitwa Exodus kwa Kiingereza, ama kwa Kiswahili kinaitwa Kutoka. Maana ni wakati wa Israeli walitoka Misri wakielekea Kanani. Hicho ndio kitabu cha pili. Ndio nikakwambia ni wingu lililoongoza wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanani. Hilo wingu lilikuwa ni Yesu Kristo. Usiku Mungu aliwasha moto kwenye anga. Ujue vile Mungu aliwapenda Waisraeli. Usiku wa Israeli hawakutegemea nyota ama mwezi usiku. Mungu aliwasha moto kwa ajili yao. Walikuwa wanasafiri usiku na mchana. Usiku Mungu alikuwa amewasha moto unawamulikia hivi kama torch usiku. Wao hawakutembea kwenye giza, hapana. Hawakutumia torch, hapana. Mungu aliwaashia moto wao. Ndio ujue Mungu anawapenda wale watu. Na wacha nikwambie mpendwa, taifa la Israeli, watu wa Mungu aliye hai, hata ujaribu kupigana nao, wacha nikwambie mpendwa, hakuna wakati unaweza ukawashinda. Maana Mungu wao hasinzii wala halali, yuko pamoja nao mpaka mwisho. Wewe unakumbuka wakati wa Israeli walishikwa mateka Uganda? Unakumbuka wakati wa Idi Amin? Wale watu wanasomaga magazeti ya kale ama wanajua mambo ya historia. Yuko na watu wengi hawafuatiliaji kwenye historia za dunia, lakini ni miujiza inayofanyika kila wakati na taifa la Mungu. Wakati Waisraeli walishikwa mateka na wale Mapalestina ambao ni Waarabu, walienda wakashikwa mateka katika Uganda pale kwenye airport inaitwa Entebbe. Na wakati waliposhikwa pale, wacha nikwambie mpendwa, wakakaa pale. Idi Amin akawa amekubaliana, alikuwa ndiye president wakati huo, ndiye alikuwa rais wakati huo, akakubaliana na wale walioteka Waisraeli Waarabu. Biblia inasema hakuna silaha inayopangwa kinyume na watu wa Mungu inaweza ikafaulu, na kweli hakuna hata moja inaweza ikafaulu. Sikiliza yale yaliyofanyika hapo Uganda. Waisraeli walipanga vile watakuja kuwaokoa watu wao katika Uganda. Ukisoma kwenye gazeti ama ufuatilie kwenye hiyo historia, wacha nikwambie, walitoka Israeli wakapaa kwa ndege, ikakuja moja kwa moja. Hakuna nchi yoyote hizo nchi iliyopita, hakuna hata moja iliona hiyo ndege ya Israeli. Ilipita kimiujiza kabisa kwenye hewa. Na unajua hakuna ndege inaweza ikapita kwenye nchi fulani isionekane. Yao ilipita juu kwa juu, hakuna data yoyote iliyoyaona mpaka ikafika hapa Kenya. Haikuonekana na nchi yoyote kutoka hii Israeli mpaka Kenya. Na unajua ni taifa gapi ziko katikati ya Nairobi hapa Kenya na Israeli? Huo ulikuwa ni muujiza wa kwanza. Wakati walipofika hapa wakajipanga. Wakati walipojipanga wakatoka hapa tena wakapaa, wakaenda mpaka UG, wakaenda wakaokoa watu wao, wakaja nao hapa Kenya, baadaye wakawachukua wakawapeleka mpaka Israeli. Wakati Idi Amin alipojua yale mambo yamefanyika na maaskari wake wengi walikufa, yeye akawaua Wakenya waliokuwa kule Uganda. Uamini usiamini mpendwa, hilo taifa Mungu analipenda. Amin alikuja akaondolewa kwenye mamlaka. Ujue huwezi pinga watu wa Mungu ukafaulu. Alikuja akatolewa kwenye mamlaka, akakimbia mpaka Saudi Arabia. Na wakati alipokimbia akaenda kwa Waarabu. Akija kufa, alikufa akiwa anafanya kazi kwenye hoteli akiuza madazi na chai. President mzima anauza madazi na chai. Usije ukacheza na watu wa Mungu mpendwa. Rais mzima alienda akaandikwa kwenye hoteli anauzia watu madazi na chai.
Rais mzima wa nchi. Usije ukacheza na watu wa Mungu. Hakuna silaha inayopangwa kinyume na watu wa Mungu inaweza kafaulu. Idi Amin alikufa akiwa kwenye hoteli anauza madazi na chai, rais mzima. Alikuwa anahadithia watu, anawaambia mimi nilikuwa rais wa nchi kubwa kama Uganda. Lakini watu wanamuuliza, mbona imekuwa unauza chai na madazi? Hakuelewa Mungu alikuwa kinyume chake. Mungu akiwa kinyume chako atakushusha mpaka chini, mpaka uishi kabisa. Sasa tulikuwa kwenye Biblia mpendwa, hatujatoka pale. Biblia kitabu cha 4 kinaitwa Hesabu. Hapo nimekueleza habari ya nini? Habari ya nyoka wa shaba. Tunaingia kwenye kitabu cha 5 ndani ya Biblia, kinaitwa Kumbukumbu la Torati, ama kwa Kiingereza ukipenda kinaitwa Deuteronomy. Yesu anapatikana wapi? Ukienda kwenye Deuteronomy 18 mstari wa 15. Hii Biblia mpendwa nimeisoma, hakuna neno sijaipitia kwa ndani ya Biblia mpendwa, uamini usiamini. Na mahali popote nimesoma nimepata Yesu Mwokozi akitawala, na hakuna mahali ambapo hazungumzii habari za Yesu. Hii Biblia nzima hii, usije ukadanganywa na mtu ati Agano la Kale halina Yesu. Mwambie wewe ni muongo, huelewi. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15, Biblia inasema Mungu atawaletea Waisraeli nabii ambaye yeyote atakayekataa huyo nabii atatengwa na Mungu na atatengwa na watu wake. Biblia inasema huyo nabii ilitimia lini? Ukienda kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, hapo ndipo inasema yule nabii aliyezungumzwa wakati wa Kumbukumbu la Torati alikuwa ni Yesu. Wapi ndani ya Biblia inasema alikuwa ni Yesu? Kitabu ni cha Injili ya Yohana 7 mstari wa 40. Hapo ndipo unapata yule nabii aliyezungumzwa na Musa alikuwa ni Yesu. Toka kwenye kitabu cha 5 tuingie kwenye kitabu cha 6 ndani ya Biblia. Kinaitwa kwa Kiingereza Judges, ama kwa Kiswahili kinaitwa nini? Yani cha uamuzi ama maamuzi. Wakati wa Israeli walikuwa hawajapata mfalme, waamuzi ndio walikuwa wanatawala katika Israeli, ndio akina Samson. Unakumbuka Samson aliyekuwa anapasua simba na mikono yake anamuua? Hao ndio wanaitwa waamuzi. Na akina Debora, akina Yeftha, wengi walikuwa waamuzi. Sasa Biblia inasema Yesu ndiye mwamuzi wa watu walio hai na watu waliokufa. Yesu ndiye mwamuzi. Wapi ndani ya Biblia inasema Yesu ndiye mwamuzi? Ni kitabu cha Matendo ya Mitume 10:41 na 42. Inasema Yesu ndiye mwamuzi wa walio hai na waliokufa. Yaani kwa kifupi, Yesu ndiye atakaye hukumu watu. Yule Yesu unayemkataa leo, yule Yesu unasema hutaki akuokoe, yule Yesu ambaye unamfanya ni mwizi wa bao, yule Yesu ambaye unasema yeye hafai, huyo ndiye atakayesimama mbele yako akikuhukumu kwa ile dhambi yako unayofanya leo. Tena Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 11, Biblia inasema kila goti itapigwa mbele za Yesu na kila ulimi utatamka, utasema Yesu ni Mungu. Kila ulimi wa mtu yeyote katika dunia, dunia nzima, wale wote wameshawahi kuwa katika dunia, hakuna ulimi ambao hautatamka Yesu ni Mungu. Ndio watu wanapinga hapo, wanasema Yesu atakuwa Mungu namna gani? Yesu si Mungu, Yesu si Mungu. Mabishano kila mahali, lakini Biblia inasema kila goti na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hivyo upinge shauri yako mpendwa, maana huwezi kumwepuka huyu hakimu ambaye anaitwa Yesu, maana Yesu ndiye atakaye hukumu watu. Ukitaka kuamini Yesu ndiye atakaye hukumu watu, soma kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo 25. Uone Biblia inasema Yesu atabagua akihukumu watu kama vile mchungaji wa kondoo na mbuzi anavyobagua kati ya kondoo na mbuzi. Mbuzi anawaweka kwenye mkono wa kushoto na kondoo anawaweka kwenye mkono wa kulia.
YESU ndiye hakimu na yeye ndiye atakayemkamata shetani, atamweka kwenye jehanamu. Yule nabii wa uongo ambayo Biblia inasema atawatia watu chapa hapa kwenye kipaji cha uso na kwenye mkono wa kulia, Biblia inasema huyo nabii Yesu atamwangamiza kwenye pumzi ya kinywa chake. Maana Biblia inasema Yesu amepewa nguvu ya kuangamiza maadui wote wa Mungu, wamewekwa kwenye chini ya nyayo zake. Huyu Yesu ana mamlaka makubwa mpendwa, ni Mungu, sio mchezo. Biblia inasema amepewa haya mamlaka kuanzia shetani na maadui wote wa Mungu, awaangamize wote. Wakati atakapoangamiza wote waishe, aweke kwenye ziwa la moto, hapo ndipo atakapochukua ufalme. Hapa ndipo mwisho sasa. Atachukua ufalme aende akabidhi Mungu Baba. Akisha mkabidhi Mungu Baba, atajiweka chini yake. Na wale wote ambao watu wameokoka, ambao amewaokoa akawaandika kwenye kitabu cha uzima. Huo ndio mwisho kabisa. Na ndio maana unaona tunahubiri kwa nguvu mpendwa, tukiambia watu watubu dhambi, maana siku ya kurudi kwa Yesu imekaribia. Biblia inasema wakati Yesu atakaporudi mara ya pili, hata ikanyaga hii dunia mara ya pili. Atasimama pale mawinguni, atatuma malaika kwenye pembe nne za dunia. Soma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo 24, uone jinsi atakavyosimama kwenye mawingu. Atatuma malaika kwenye pembe nne za dunia, akiwapa agizo moja. Atawaambia mtu yeyote ambaye majina yake yako kwenye kitabu cha uzima, hata kama watampata akiwa kaburini, atafufuliwa apewe mwili mpya, ili aende akamlaki Bwana wake hewani. Yesu hata ikanyaga hii dunia mara ya pili. Biblia inasema atawachukua watu wake, atawapeleka kwenye Yerusalemu mpya ambayo itashuka kutoka juu mbinguni. Mbinguni kuna Jerusalemu, ile makao ambayo Yesu alienda kuandaa. Unakumbuka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza, wacha nikukumbushe kidogo. Yesu alisema maneno haya, akasema maneno haya mpendwa, akasema msifadhaike mioyoni mwenu, let not your heart be troubled, msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niaminini na mimi pia. Yesu akasema, maana makao ya Baba yangu ni mengi, kama si hivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Yakisha kamilika nitarudi mara ya pili ili niwachukue, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Kuna makao ambayo Yesu alienda kuandaa, hiyo ndio inaitwa New Jerusalem. Kwa sababu gani? Kuna Jerusalem tatu hapa duniani inayozungumziwa ndani ya Biblia, sio hapa duniani, inayozungumziwa ndani ya Biblia. Kuna Jerusalem ambayo inang'ang'aniwa na Palestina na Waisraeli katika Middle East. Watu wengi wanaifahamu, iko pale West Bank na wanaing'ang'ania kweli. Hiyo iko ya dunia hiyo. Hiyo watu wengi wanaielewa, iko ndani ya Biblia, ilikombolewa na Daudi mfalme. Maana Daudi alitawala miaka 7 akiwa katika Hebron, mahali palikuwa panaitwa Hebron. Alafu akatoka Hebron akaenda mpaka Jerusalem. Jerusalem, huo mji wa Jerusalem haukujengwa na Waisraeli, hapana. Ulikuwa umejengwa na watu walikuwa naitwa the Jebusites, ama kwa Kiswahili wanaitwa Wayebusi. Hao ndio walitengeneza huko Yerusalemu ikawa nzuri. Mungu naye akawanyang'anya hao watu kwa sababu hawamwabudu. Akaichukua akawapatia watu wa Mungu wa Israeli wakiongozwa na Daudi mfalme. Wakaambiwa watoke waende, maana Mungu aliwafukuza. Sasa Daudi akaweka ufalme wake katika Yerusalemu, akatawala akiwa Yerusalemu miaka 33, 33 years, kwa sababu Daudi alitawala miaka 40, 7 akiwa Hebron na 33 akiwa Jerusalem. Na baada wakati alipokufa aliachia mtoto wake alikuwa anaitwa Rehoboam, akatawala akiwa Israeli.
Yaani alimwachia Solomon, sio Rehoboam. Rehoboam ni mtoto wa Solomon. Yaani kizazi chake kilienda kutawala kikiwa Jerusalem mpaka wakati Nebukadneza alikuja akaishika Israeli, akawashika mateka, akawapeleka mpaka Babylon. Baadaye wakati hekalu ilipoangamizwa kabisa, hekalu takatifu iliangamizwa, ilichomwa na Nebukadneza. Unajua hakuna kitu kibaya kama dhambi. Wacha nikwambie mpendo, Waisraeli walimtenda Mungu dhambi, Mungu akakasirika. Ile hekalu ambayo King Solomon alikuwa amejenga vizuri, ilikuwa inapendeza kweli. Mungu akakasirishwa na Waisraeli, ilikujwa ikatiwa kibiriti, ikachomwa, ikawa majivu. Yaani nyumba ya Mungu ilikuja ikachomwa, wakakosa mahali pa kwenda kuabudia Mungu. Dhambi ni mbaya mpendwa, sumu ya dhambi ni mbaya. Biblia inasema hekalu ilikuja kujengwa baadaye. Hata Herode alisaidia kujenga hiyo hekalu. By the way, inaitwa hekalu, yani Temple of Herod, kwa sababu Herode alisaidia kujenga ile hekalu ambayo ilipatwa na Yesu. Wakati Yesu alikuja, alipata temple ama ile hekalu. Ile hekalu ilikuwa ni hekalu ya pili, sio ile ilijengwa na King Solomon. Hapana, ilikuwa ni hekalu ya pili. Unakumbuka wakati Yesu alikuwa hapa duniani, Yesu wakati alikuwa anazaliwa, kuna mfalme alikuwa anataka kumuua, alikuwa anaitwa Herode. Watu wengi wanamuelewa Herode kwa sababu alitaka kumuua Yesu. Na ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kuna Herode watatu, hakuna Herode mmoja. Unaweza ukafikiria Herode aliyetaka kumuua Yesu ndiye alimkata Yohana Mbatizaji kichwa. Hapana, sio huyo. Ndani ya Biblia kuna Herode watatu. Wacha nikufundisha kitu kabla sijamalizia mpendwa. Hakuna Herode ambaye hakufanya kinyama. Kitu cha kwanza, hakuna Herode ambaye hakufanya kinyama. Herode wa kwanza, wakati Yesu alipoingia duniani kwa kuzaliwa na Maria, alitaka kumwangamiza. Unakumbuka wakati alikuwa anauliza mfalme amezaliwa wapi? Akaambiwa amezaliwa Bethlehem. Akaagiza watoto wa miaka 2 wauawe ili na Yesu afie hapo. Lakini malaika alitumwa usiku, akamwendea Yusufu, akamwambia achukue Maria mkewe, wakimbilie mpaka Misri. Wakakaa miaka 3.5. Baada ya miaka 3.5, baada wakirudi walipata Herode huyo amekufa. Lakini alikuwa ameachia uongozi mtoto wake ambaye pia alikuwa anaitwa Herode Antipa. Jina la Herode halikuondoka, lakini alikuwa anaitwa Herode Antipa. Sasa huyu Herode wa pili ndio wakati Yesu alipokuja alikaa akaanza kuhubiri Injili. Naye Yohana pia ndiye alitangulia kuhubiri kule kwenye jangwa. Biblia inasema Herode alikwenda akamwambia Herode huyu, yani hapana, Yohana alienda akamwambia Herode, wewe umefanya vibaya kwa kuchukua mke wa ndugu yako Filipo. Unajua alikuwa amenyang'anya ndugu yake mke, na ndugu yake alikuwa bado yuko hai. Sasa Yohana akaenda akamwambia Herode, umefanya kitu kibaya kumnyang'anya ndugu yako mke wake, ndugu yako mke wake. Herode akakasirika, ndio alikuja akamkata kichwa. Wakati alipomkata kichwa, naye hakukaa sana, akakuja, Biblia inasema akafa. Wakati alipokufa akaachia mtoto wake uongozi. Huyu Herode wa tatu alikuwa anaitwa Herode Agripa. Hiyo ni historia kidogo nakupa mpendwa, ndio upate kuelewa. Huyu Herode Agripa ndiye alianza kutawala wakati mitume walikuwa wanahubiri Injili. Wakati Yesu ameshapaa, ameenda juu mbinguni, ameachia kazi wanafunzi wake, ndio walikuwa wanahubiri kila sehemu. Huyu Herode Agripa ndiye alianza kushika wanafunzi wa Yesu akiwaua. Alishika mwanafunzi mmoja wa Yesu akamuua.
Alafu baadaye akamshika Petro akamweka ndani, akasema baadaye atakuja naye kumuua. Biblia inasema huyu Herode Agripa, sasa mahali Maherode waliishia, alikuja akaanza kujivuna akiwa kwenye mkutano. Na wakati alikuwa kwenye mkutano akiongea, aliliwa na wadudu ndani ya tumbo lake, alianguka papo na hapo. Maherode wakaishia hapo, hawakurudi tena. Acha nikwambie mpendwa, hakuna silaha inayopangwa kinyume na watu wa Mungu inaweza ikafaulu. Ndio maana ninakwambia mpendwa, kuna faida ya kukaa ndani ya Yesu na kutubu dhambi zako mpendwa, ili upate ulinzi wa Mungu. Waisraeli wamekaa hiyo miaka yote Mungu akiwalinda, wamezungukwa na maadui. Angalia Israeli mahali iko kama nchi. Israeli ni kama milioni 11 ama 15 wakizidi sana, lakini wamezungukwa na maadui milioni 400 na wanawashambulia kila siku, na badala ya Waisraeli kuisha wanaongezeka kila kuchao. Kwa nini? Mungu yuko pamoja nao. Mungu anawapigania. Angalia hata hii vita wanapiga leo. Unakumbuka wakati Gaza kulitupwa ile missile 3,000, hakuna hata moja iligonga Israeli. 3,000 missile. Kenya hii ikitumwa missile 3,000 kutakuwa na Kenya? Acha nikwambie ukweli, Kenya itakuwa wapi? Missile. Unajua missile ni nini mpendwa? Ikitupwa hakutakuwa na Kenya yetu mpendwa. Wale wanatupiwa 3,000 zote zinashikiwa juu, zinaisha. Kuna hata moja inagonga nchi. Kwa nini? Mungu yuko kwenye anga akiwalinda usiku na mchana. Ndio maana Biblia inasema Mungu wa Israeli halali wala hasinzii. Ndio maana mimi nikihubiri habari zake, wacha nikwambie mpendwa, nakuwa na ujasiri, maana ninajua ninamwamini Mungu mwenye nguvu aliye na uwezo wa kulinda watu wake. Haleluya! Ana uwezo wa kulinda watu wake, na sio kuwalinda Waisraeli peke yao, wale wote ambao wanamwamini. Biblia inasema yeyote atakayembariki Abrahamu na mzao wake atabarikiwa. Wanafikiri kwa nini Amerika imeinuka kiuchumi na watu wanaiogopa? Ni kwa sababu rafiki wao wakubwa ni Waisraeli. Walishika neno ambalo liko ndani ya Biblia linasema katika kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza, inasema ukibariki Israeli na wewe utabarikiwa, ukiwalaani na wewe utalaaniwa. Sasa wakati waliposoma pale, rais ambaye alikuwa Amerika alikuwa anaitwa George Washington, alisema lazima wasaidie hao Waisraeli. Wacha nikwambie mpendwa, kile kimefanya USA watu wanapenda mpaka wakienda huko wanasema ni kama wanaenda kwa Mungu, wanasema naenda majuu. Kwa nini mnaipenda sana na mnasoma ona ni demokrasia? Kwa sababu wanawasaidia Waisraeli na wanawapenda, wanawasaidia katika kila njia na wanawabariki. Nawe ukitaka kubarikiwa, simama na watu wa Mungu wa Israeli. Ndio, mtu yeyote anayemwamini Mungu wa Israeli, wache kucheza naye. Ukimbariki huyo mtu, wacha nikwambie, Mungu atakubariki na atakutendea mema na atakuinua katika kila njia. Kuna vile utaumia mpendwa. Na Mungu wetu halali mpendwa, anasema atakaa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Wacha nikwambie mpendwa, hii Biblia nzima inazungumzia habari za Yesu. Watu wengi wanawachukia Waisraeli, lakini Mungu alichagua mwili wa Muisraeli, Myahudi, ili aje hapa duniani. Mwana wa Mungu ni Myahudi. Mimi hapa ninapozungumza nina Myahudi ndani yangu ambaye anaitwa Yesu, Simba wa Yuda. Nitawachukiaje Waisraeli na mimi nimevaa Myahudi? Na Mungu anasema mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Ukimwamini utapata uzima wa milele. Na Yesu alikuwa ni Myahudi. Alafu tena wewe uwachukie Wayahudi ni kama kumchukia Mungu mwenyewe. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kweli, na huyo ndiye anayetoa msamaha wa dhambi. Ukitaka dhambi zako ziondolewe, kaa ndani ya Yesu ili maisha yako ipate kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, hakuna damu nyingine ambayo imebakia ya kuosha watu dhambi isipokuwa damu ya mwana wa Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo, aliyetokea katika Israeli akasimika ufalme wa mbinguni hapa duniani, akafa kifo cha msalaba, damu yake ikamwagika ili kusudi tupate msamaha wa dhambi. Hakuna mwingine. Damu ya kondoo haiwezi ondoa dhambi. Damu ya mbuzi haiondoi dhambi. Damu ya ng'ombe haiondoi dhambi. Damu ya Yesu ndiye inaondoa dhambi. Kwa hivyo ukitaka msamaha wa dhambi, piga magoti mbele za Yesu pale msalabani. Tazama Yesu juu ya msalaba. Ukimtazama kwa imani, damu yake itakuosha na utapata msamaha wa dhambi na utapata uzima wa milele na maisha yako itabadilika. Mungu atakushushia baraka. Ndio maana nikakuimbia wimbo nikakwambia wewe ni mtu wa maana na Mungu anakudhamini. Watu wanaweza kukudharau kabisa, lakini Mungu wa mbinguni anakudhamini mpendwa, na anakupenda. Ndio akaleta mwanae ili upate msamaha wa dhambi, ili kusudi baraka zikapate kushuka juu yako mpendwa. Haleluya! Inamisha uso wako, tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya neno lako na kushukuru kwa ajili ya yote ambayo umetufanyia kwenye kiwanja hichi Bwana. Neno ulilonena kupitia kinywa changu Bwana Yesu ni neno lenye nguvu na lenye mamlaka ya kubadilisha watu wako Bwana. Maana ulisema neno moja ya kwamba neno lako linapotoka kwenye kinywa chako halitakurudia bure Bwana, bali litakwenda na litatenda kazi ndani ya watu wako. Bwana Yesu, ninaamini neno lako limeingia ndani ya watu wako na linatenda kazi, na Bwana litatoka na matunda yanayokuelekea wewe Bwana Yesu. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, tumeona neema yako, tumeona nguvu zako, tumeona mamlaka yako Bwana Yesu. Tumeona utukufu wako mahali hapa Bwana. Tumeshushiwa utukufu wako Bwana. Bwana, tunasema ni asante. Bwana Yesu, ninakusihi kwa ajili ya neema yako. Wale wote ambao wako kwenye maeneo haya, ambao wanasikia neno lako Bwana, Bwana guza kila mmoja, mzungumzie kwa zamu kila mmoja, ili yule ambaye hajaokoka akapata kuokolewa Bwana Yesu, na yule ambaye tayari amekwisha okoka Bwana muimarishe katika wokovu wake, ili Bwana akaupate uzima ulio wa kweli ndani yako Bwana. Bwana, kuwa pamoja nasi, tunakudhamini Bwana Yesu, tunaliinua jina lako Bwana Yesu, maana hatuna Bwana mwingine, hatuna Mungu mwingine ila wewe Yesu uliye na uwezo wa kutuokoa sisi, bali wewe ndiye ulijitoa, katoa uhai wako kwa ajili ya kila mmoja wetu, ili kusudi tukapata msamaha wa dhambi. Na Bwana, tunakaa salama kwa sababu yako Yesu, maana wewe ndiye uliye pamoja nasi, ukitulinda usiku na mchana, na ukatuahidi ya kwamba tukikuamini hakuna silaha itakayopangwa kinyume chetu inaweza ikafaulu. Bwana Yesu, ninaamini and I trust in your word, O Lord. Bwana Yesu, tunajiweka mikononi mwako ili Bwana Yesu upate kutulinda na kutuongoza, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Naona jioni imeingia mpendwa, na Mungu akuinue katika kila njia. Lakini jambo la kwanza, wacha nikukumbushe kitu. Kuokoka ni lazima kama unataka msamaha wa dhambi, maana damu ya kondoo haiwezi ondoa dhambi. Hata uchinje mbuzi wangapi, damu yao ya mbuzi haiwezi kuondoa dhambi. Kwenda kanisani peke yake kila Jumapili, hiyo haiwezi ondoa dhambi. Kukaa na mtumishi wa Mungu haiwezi kaondoa dhambi. Mpaka siku ile utatamka kwenye mdomo wako Useme ndio kwa Yesu. Hapo ndipo damu ya Yesu itakuosha uwe safi kwa damu yake. Kwa hiyo ni wewe uamue kwa moyo wako. Yesu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20, Revelation chapter 3 verse 20, inasema Yesu amesimama kwenye mlango wa moyo wako, anabisha mlango. Ukisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu, bali fungua mlango aingie ndani ili apate kukuokoa. Kwa hiyo ukimhitaji Yesu, mpokee leo ili upate msamaha wa dhambi. Na kama kuna yeyote, unakaribishwa kabisa, ama urudie haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote kwako wewe Yesu. Nisamehe, nitakase, niwe safi kwa damu yako Yesu. Na kupokea kwa imani ndani ya moyo wangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, Bwana Yesu, mimi ni wako na sitakuacha milele. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu, nimeomba tena nimeamini. Useme amen. Ukiomba ombi hilo ukiwa unamaanisha kwenye moyo wako, utapata msamaha wa dhambi. Ukimaanisha, utapata msamaha wa dhambi na utaokoka, na Bwana atakunyeshea baraka na maisha yako itabadilika. Kitu cha pili, ukiwa na shida yoyote, tuko hapa kwa ajili ya maombi. Unaweza ukarequest maombi na takuwekea mkono na mambo yako itakuendea vizuri. Jambo la tatu ni la kutoa sadaka. Ukiwa na sadaka yako unakaribishwa kabisa, unaweza ukaleta hapo na Mungu atakubariki sana. Lakini kabla ya haya yote, wacha nikuombee mpendo kwa dakika moja, tukiombea pamoja na sadaka. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, watu wako wengine wanakwenda kutoa sadaka zao, Bwana pata kuwabariki na kuwatendea mema wanaponyoosha mikono yao. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Haleluya. Ukiwa na sadaka yako unaweza ukaingia hapo na ukatoa na Mungu atakubariki sana. Barikiwe sana ndugu yangu. Haya, siwacha tumalizie na nyimbo kama mbili tatu. Masaa imeenda sana.